Mgeni mkubwa kama mnavyoona, si ndio? Sasa naomba nimtambulishe kwenu kwanza Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Jaji Harold Nsekela. Nimtambulishe kwenu Katibu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambaye anasimamia idara ya ukuzaji wa maadili, Waziri Kipande.
Shukrani zangu ziwafikie walimu, walezi na wanachama wa klabu kwa jitihada zao katika kuilea na kuhakikisha klabu inaendelea kukua siku hadi siku na hivyo kuleta manufaa kwa wanafunzi na jamii inayowazunguka. Ningependa kuwashukuru sana kwa makaribisho yenu mazuri, kwa yote mliotutendea, kwa programu nzuri mlioiandaa. Asanteni sana. Tumepata elimu ya kutosha, na hii nasema kwa niaba ya ujumbe wangu, elimu tuliyoipata ni ya kutosha, pamoja na viongozi mliotupa historia yao hapo, wengine tunawafahamu kidogo, lakini mkatukumbusha mengine. Asanteni sana. Na hiyo kwangu mimi binafsi inanipa faraja kwamba mnautumia muda wenu vizuri hapa shuleni katika kujua historia ya viongozi wenu wa kitaifa na pamoja na wa kimataifa. Nimefarijika kujua kwamba hata historia ya Rais wa Marekani Abraham Lincoln mnaifahamu. Ni rais mmojawapo maarufu sana huko Marekani. Abraham Lincoln ana heshima ya kipekee hata huko kwao huko. Kwa hiyo msifahamu tu historia ya viongozi wetu hapa Tanzania, lazima kujua na historia ya viongozi wengine huko nje. Kwa hilo nawashukuruni sana. Na pia kwa vijana mliotuonyesha ukakamavu hapa kwenye jukwaa hapa, asanteni sana kwa hilo, kwa sababu kufika hapa shuleni sio kusoma tu, ni lazima pia kuwa wakakamavu. Inawezekana baadhi yenu mtakwenda kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na kule kazi mojawapo ni swala zima la ukakamavu. Asanteni sana kwa onyesho lenu hilo, na waombeni tu sisi wazee tunapopita barabarani huko msije mkajifanyia mazoezi yenu kwetu. Ndugu mkuu wa shule, lengo la kutembelea klabu hii katika siku hii ya leo ni kujionea shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na klabu katika kuhakikisha kwamba inatimiza lengo kuu la kuanzishwa kwa klabu hizi za maadili mashuleni. Kama tunavyofahamu kwamba moja ya lengo la kuunda klabu za maadili ni kuwajengea wanafunzi na wanavyuo misingi bora ya maadili toka wakiwa shuleni na vyuoni. Najua mnaofahamu usemi huu wa Kiswahili, samaki mkunje angali mbichi, akisha kauka akunjiki. Hivyo kwa kupitia klabu hizi ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watakuwa na tabia na mienendo inayokubalika katika jamii na baadaye kuwa viongozi wenye kuzingatia maadili, tukiamini pia kwamba vijana ndio viongozi watarajiwa kwa siku za baadaye. Nyie ndio mko katika mchakato wa kuandaliwa kuwa viongozi wa hapo baadaye. Na viongozi wa hapo baadaye hawaokotwi barabarani, wanafundishwa. Huo ndio ukweli wenyewe. Hamwezi kuwa viongozi wa taifa hili baadaye Kama mnakaa kwenye vijiwe, haiwezekani.
Viongozi tuna